Ashiria sikukuu hii. Amen. Haujui kana kwamba mwaka ujao utakuona. Kama ni kuona ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakuja kama mwivi. Anasema nitakuja kama mwivi. Wakati umefunga kufuli yako kwenye nyumba yako na vitu vizuri, laiti usijue mwizi wacha, lakini ataingia hata ukiwa umefunga milango, umelala ndani ya neti iliyofunikwa vizuri. Atakuja, anasema wawili watakuwa wamelala mahali pamoja, na mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Haleluya. Watakuwa wamelala pamoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Kwa nini aachwe? Sababu moyo wake ulikuwa haujakuwa sawa na yule ambaye alikuwa anaingia wakati ule. Paulo anauliza, anasema, je, itanifaa nini nihubiri injili hii ya ufalme nami nikose kuona mbingu? Akawa na swali anajiuliza, nisije nikafanya hii kazi mwishoni nikakosa ufalme. Kwa nini? Kwa sababu lazima moyo wako ukawa umeandalika kila wakati, ili Bwana anaposhuka ukajua ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Mungu ni asante. Hata kama hauna maneno ya kutamka, mwambie Mungu ni asante kwa Ijumaa hii njema ambayo Bwana nimekuona umekuwa.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza. Inua mikono yako mwambie Bwana, Word of worship.
Anastahili ibada huyu.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Baba? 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 Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Mwambie. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Sema. Niseme nini Bwana? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Kwa damu ya msalaba. Niseme nini? Umenifia Bwana, niseme nini Baba? Niseme nini Bwana? Niseme nini? Hakuna mwingine kama Baba. Niseme nini? Inua mikono yako mwambie Baba nashukuru. Ninashukuru kwa damu ya msalaba. Ninashukuru kwa wema wako Bwana. Ninashukuru kwa uzuri wako Bwana. Nini Baba? Niseme nini Baba? Sina mwingine kama wewe Bwana. Ninaona uaminifu wako Mungu. Kwa uzuri wako, kwa wema wako Baba, bali hakuna mwingine. Niseme nini Baba? Niseme nini? Niseme nini Baba? Hakuna mwingine. Bali inua mikono mwambie niseme nini Baba? Kwa wema wako Baba.
Nashukuru. Nashukuru.
Mtakatifu, hakuna kama wewe. Mtakatifu, mtakatifu, utukufu wako. Hebu imba tena mtakatifu. Mtakatifu, Mwambie. mtakatifu, Hakuna.
Bwana mtakatifu ni wewe.
Takatifu,
Kusikie kilio katika ibada, watu wakisema mtakatifu ni wewe Bwana, mtakatifu ni wewe Bwana.
takatifu, utukufu
Sema kwa sauti yako, mwambie Baba mtakatifu. Lia mbele zake, mwambie Baba mtakatifu, mtakatifu.
nitakuhimidi.
Haleluya, hosana kabaka. Haleluya, hosana kabaka. Tusimame. Haleluya, hosana kabaka.
Yes, Lord Jesus.
Hey, are you doing it seriously?
Tena kufanya kumaanisha wewe unapenda Yesu.
Do you love Jesus for the work he has done on the cross?
Yesu ametenda msalabani.
Return all the glory to him right now.
Rejesha utukufu wote kwake sasa.
Give him the glory.
Patia utukufu.
All the glory. Where is the church? Where is the church?
Wapi kanisa? Wapi kanisa?
Patie Bwana utukufu. Mwambie Baba, pokea utukufu kwa uzuri wako.
Hallelujah. Hallelujah.
Utukufu apewe Yesu. Tuimbe pamoja. Utukufu apewe Yesu. Utukufu apewe Yesu. Jina lake ni juu ya yote. Tuimbe kanisa kwa pamoja. Utukufu apewe Yesu. Utukufu apewe Yesu. Utukufu apewe Yesu. Jina lake ni juu ya yote. Nisikie tena, mwambie Bwana Yesu. Utukufu Baba apewe Yesu. Utukufu apewe Yesu. Rejesha utukufu Bwana. Utukufu apewe Yesu. Jina lake ni juu ya yote. Na heshima, apewe Yesu. Heshima apewe Yesu. Na heshima apewe Yesu. Jina lake ni juu ya yote. Utukufu, utukufu, mwambie apewe Yesu. Utukufu apewe Yesu. Utukufu apewe Yesu. Jina lake ni juu ya yote. Ya mwisho sema na heshima, na heshima yeye apewe Yesu. Aliyekufa msalabani yeye, na heshima apewe Yesu. Aliyemshinda shetani Yesu, na heshima apewe Yesu. Jina lake ni juu ya yote. Na adhama apewe Yesu. Na adhama apewe Yesu. Na adhama apewe Yesu. Jina lake ni juu ya yote. Na adhama, na adhama apewe Yesu. Na adhama apewe Yesu. Na adhama apewe Yesu. Jina lake ni juu ya yote. Weka mikono yako pamoja, patia Bwana. God saw that man was corrupt.
Wakati maandiko yanasema kwamba wakati Mungu alipoona mwanadamu ameenda koma, ameenda kinyume na sheria,
he brought forth his son
akamleta mwanawe pekee
that we may be reconciled back to God.
ili kwamba katuregeshe tena kwa Mungu.
There is a man that is beyond man,
Kuna mwanadamu aliye ni zaidi ya wanadamu, Yesu Kristo alikabiliana na uwezo wa msalaba, akashinda uchungu, na sasa hivi haleluya, yeye ni mshindi.
Jesus Christ. He faced the power of the cross. He overcame the pain. And right now, he's a winner. We remember the power of the cross.
Tunakumbuka uwezo wa msalaba,
Everything they did to him, it was for our sake.
vyote vile walivyomfanyia ilikuwa ni kwa sababu yetu,
So that we may stand here and celebrate
ili kwamba tukasimama hapa tukasherehekee uzuri wa Mungu wetu,
the goodness of the Lord. So that we can be able to testify of his goodness.
ili kwamba tukaweze kushuhudia makuu yake, mazuri yake.
Now I want you to celebrate because the crucifixion of Jesus
Na tena tukasherehekee kwa sababu kusulubishwa kwa Kristo Yesu kwetu sisi ni sherehe ama kusherehekea.
to us is a celebration. Imagine kama ingelikuwa kila mtu hapa kifo chetu tusulubishwe, twende msalabani.
Ingeonekana karibu.
Wengine tungelikuwa tunashikiwa tukivuka Uganda. I'm telling you the truth.
Haleluya kabisa.
When your day comes, hata kama utavuka Tanzania, hata kama, but Jesus took over everything.
Lakini Yesu akachukua vyote.
I want us to celebrate the Lord for a 1 minute.
Tena kumsherehekea Bwana hivi kwa dakika moja katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Are you ready?
Je, uko tayari kwa uzuri wa Mungu wetu huyu?
For the goodness of the Lord, let us celebrate.
Wacha tukasherehekee.
1, 2, 3, hallelujah.
Haleluya. Asante.
Amen. A bit of Matthew chapter 26, Matthew 27.
Tukasoma Mathayo 26:27.
Then we go to the points.
Kwa hivyo twende kwa zile nukuu.
Matthew 26, verse 1.
Mathayo 26 mstari wa kwanza.
When Jesus had finished saying all these things, he said to his disciples, as you know, the Passover is 2 days away, and the Son of Man will be handed over to be crucified.
Yesu alipomaliza kusema hayo yote, akawaambia wanafunzi wake, mnajua kwamba baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, naye mwana wa Adamu atasalitiwa ili asulubishwe.
17. Let's go to 17. We can't read everything. 17. On the first day of the festival of unleavened bread, the disciples came to Jesus and asked, where do you want us to make the preparation for you to eat the Passover? He replied, go into the city and to a certain man and tell him, the teacher says, my appointed time is near. I am going to celebrate the Passover with my disciples at your house.
17, 26:17 nasema, siku ya kwanza ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimjia Yesu wakamuuliza, unataka tuende wapi kwa ajili yako ili kuila Pasaka? Akajibu, nendeni kwa mtu fulani huko mjini mkamwambie, mwalimu asema hivi, saa yangu imekaribia, nitaiadhimisha Pasaka pamoja na wanafunzi wangu katika nyumba yako. Hivyo wanafunzi wakafanya kama vile Yesu alivyokuwa amewaelekeza, nao wakaandaa Pasaka.
Amen.
Yes.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
Wakaandaa nini?
Pasaka.
Pasaka. Now let us now go to sasa kwa sababu Pasaka ishaandaliwa, Let's see. This story is long, long, but I want us to just connect.
Hii historia ni
Then we come to the points that I want to give you.
asante.
Then let us read verse 47 to 51. That the same. Verse 47 to 51.
46, 47.
While he was still speaking, Judas, one of the 12, arrived.
47,
With him was a large crowd armed with the swords and clubs, sent from the chief priests and the elders of the people. Now the betrayer had arranged a signal with them. The one I kiss is the man. Arrest him. Then verse 49, going at once to Jesus, Judas said, "Greetings, Rabbi," and kissed him. Jesus replied, "Do you want to come?" Jesus replied, "Do what you came for, friend." And then men stepped forward, seized Jesus, arrested him. With that, one of Jesus' companions reached for his sword, drew it out and struck the servant of the high priest, cutting off his ear. Read.
47 hiyo 26 anasema, alipokuwa bado anasema, Yuda mojawapo ya wale 12 akafika akiwa amefuatana na umati mkubwa wa watu wenye panga na marungu waliokuwa wametumwa na viongozi wa makuhani na wazee wa watu. Basi msaliti alikuwa amewapa hao watu ishara kwamba yeye nitakayembusu ndiye, mkamateni. Mara akamjia Yesu na kumsalimu, "Salamu Rabi," akambusu. Yesu akamwambia, "Rafiki, fanya kile ulichokuja kufanya hapa." Kisha wale watu wakasogea mbele, wakamkamata Yesu. Ghafla mmoja wale waliokuwa na Yesu alipoona hivyo, akaushika upanga wake, akauchomoa na kumpiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio.
Sikio likaanguka.
Ndio.
"Put your sword back in its place," Jesus said to him, "for all who draw the sword will die by the sword." 52.
52 nasema, ndipo Yesu akamwambia, "Rudisha upanga wako mahali pake, kwa maana wote narudia. Ndipo Yesu akamwambia, "Rudisha upanga wako mahali pake, kwa maana wote watumiao upanga watakufa kwa upanga."
Chapter 27 of Matthew.
27 hapo mbele.
Early in the morning, all the chief priests and the elders of the people made their plans how to have Jesus executed. So they bound him, led him away, and handed him over to Pilate, the governor.
27 nasema, asubuhi na mapema viongozi wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri pamoja dhidi ya Yesu ili kumuua. Wakamfunga, wakampeleka na kumkabidhi kwa Pilato ambaye alikuwa mtawala.
When Judah, who had betrayed him, saw that Jesus was condemned, he was seized with remorse and returned the 30 pieces of silver to the chief priests and the elders.
Yuda ambaye ndiye aliyekuwa amemsaliti Yesu alipoona kuwa Yesu amehukumiwa, akajuta na akarudisha vile vipande 30 vya fedha alivyopewa na viongozi wa makuhani na wazee wa watu. Endelea.
We are just reading portions. Wale watu wengine wataenda kusomea nyumbani, you know, these people, they need also to learn how to read the Bible. We can't read everything, my brother. We will sleep here.
Asante. Asante.
Verse 32.
32 ya 20.
Let's begin 27. Then the governor's soldiers took Jesus into the praetorium and gathered the whole company of soldiers round him. They stripped him and put a scarlet robe on him.
Kisha Kisha askari wa mtawala wakampeleka Yesu kwenye Pratorio na wakakusanya kikosi kizima cha askari kumzunguka. Wakamvua nguo zake na kumvika vazi la rangi nyekundu. Kisha wakasokota taji la miiba wakaiweka kichwani pake, wakamwekea fimbo katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele zake na kumdhihaki wakisema, "Salamu mfalme wa Wayahudi."
Soma pastor, endelea.
Wakamtemea mate, wakachukua ile fimbo wakampiga kichwani tena na tena na tena. Baada ya kumdhihaki wakamvika lile vazi. Kama kuna mtu asome.
Unaona hauoni vizuri? Now, let me give you the benefits of crucifixion.
Wacha nikupatie faida za kusulubishwa.
And we are marking this day
Na tunaashiria siku hii katika kumbukumbu zetu,
on the calendar, remembering the crucifixion of Jesus.
tukikumbuka kusulubishwa kwa Yesu Kristo.
It was not easy, but it has a reason.
Haikuwa rahisi, lakini iko na sababu.
And again, let me inform you that the crucifixion of Jesus Christ was in the plan of God the Father.
Wacha nikakwambia pia katika kusulubishwa kwa Yesu Kristo kulikuwa katika mpangilio wa Baba yetu.
This was the greatest assignment that Jesus was to fulfill.
Hii ndio ilikuwa kazi kuu ambayo Yesu alikuwa anatimilishe.
If not, we would have been going through trouble.
Kama sivyo basi tungekuwa tumepitia shida kuu.
But because of Jesus bearing and acknowledging to carry
Kwa sababu Yesu alikubali kubeba msalaba na akavumilia uchungu
until he fulfilled the assignment,
mpaka alipotimilisha kazi aliyokuwa amepewa.
he obeyed the command of his Father.
Alitii amri za Baba yake.
And that is why we are here celebrating his goodness.
Ndio maana tuko hapa tunasherehekea uzuri wake.
Let us clap for the King of Kings.
Asante, asante, asante.
I normally say everything in life has a meaning.
Na kila wakati nasema kwamba kila kitu maishani mwa mtu kuna sababu.
Everything in life has a meaning.
Kila kitu maishani mwetu kina maana yake.
Pastor, I'm saying everything in life has a meaning.
Kila kitu maishani kina maana.
And when you realize the reason why and the purpose why you are living, you will know that everything in our life happens for a purpose.
Ukitambua kwamba unaishi vipi na kila kitu kinatendeka katika maisha yako kinatendeka kwa makusudi.
Jesus knew my end would be on the cross.
Yesu alijua mwisho wangu ni msalaba tu.
Even if what may have happened, he knew my end was to be on the cross.
Hata kupita nini, alijua mwisho wangu mimi ni msalaba.
That was the only way a man could be reconciled back to God.
Hiyo ndio ilikuwa ni njia ya mwanadamu kurejeshwa kwa Mungu.
It was the only way.
Hiyo ndio ilikuwa njia pekee.
We were lost.
Tulikuwa tumepotea.
We had gone far away from our Father.
Tulikuwa tumeenda mbali ya Baba.
And he decided, because I love man, I have to send the only son
Na akaamua, kwa sababu nampenda mwanadamu, lazima nikamtume mwana wa pekee
to bring me back a human being.
ili akaniregeshee wanadamu.
Benefit number one is that Jesus went on the cross because of the forgiveness of sins.
Faida ya kwanza ni hii. Yesu alienda msalabani kwa sababu ya msamaha wa dhambi.
When we had sinned against God,
Wakati tulikuwa tumetenda dhambi mbele za Mungu, akaturegesha.
he restored us. It's according to 1 John chapter 1 verse 9.
Kulingana na Yohana wa kwanza 1:9.
Pastor Alice utafungua. 1 John 1:9.
Yohana wa kwanza 1:9 hapo.
And also this Colossians, read at home, Colossians 3:13.
Katika Kolosai 3:13.
Forgiveness of sins.
Msamaha wa dhambi.
Number two, the reason number two,
Ya pili ni hii. Sababu ya pili ni hii.
Jesus went on the cross and the crucifixion brought a benefit or reconciliation with God.
Yesu alienda msalabani na katika kazi ya msalaba basi katuletea uregesho kwa Mungu.
We were reconciled back to God.
Tulirejeshwa tena kwa Mungu.
Unajua nikisema nihubiri and you will not understand what I will talk about. Let me just give you the points you may understand.
Wacha nikwambie tu hizo nukuu zikusaidie.
Pastor, ukishafungua na unataka unasomea. Reconciliation with God.
Kurejeshwa tena kwa Mungu.
Read first of all, 1 John 1:9.
Yohana kwanza 1:9.
Inasema kila
1 John 1:9.
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Yes. So he came for the forgiveness of our sins.
Alikuja kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
Number 2, he said what? Reconciliation with God. Romans 5, verse 8 to 11.
Kupatanishwa tena na Mungu. Warumi 5:8-11.
And also 2 Corinthians chapter 5, verse 18 to 19.
Wakorintho wa pili
18 to 19.
5:18-19. Andika hiyo.
Romans chapter 5, verse 8 to 11.
Rumi 8:1.
2 Corinthians
Korintho wa pili
chapter 5, verse 18 to 19.
5:18-19.
Number 3, Jesus went on the cross.
Ya tatu, Yesu alienda msalabani, alisulubishwa.
He was crucified. And we are marking this day because he brought eternal life.
Na tunasherehekea siku kwa sababu alileta uzima wa milele.
Revelation chapter 21 verse 4.
Ufunuo 21:4.
Eternal life. He brought eternal life.
Alileta uzima wa milele.
Can you read there, please?
Asante. Asante.
John 3:16. You know what it says? He gave his only begotten Son that whoever believes in him will not perish but have eternal life.
Perish eternal life.
Now, eternal life. That's why Jesus went on the cross, to bring us eternal life.
Alikwenda msalabani kwa sababu kuleta uzima milele.
When you have Christ, you have eternal life.
Ukiwa na Kristo una uzima wa milele.
Clap for Jesus Christ.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
There is eternal life in Christ.
Kuna uzima wa milele katika Kristo Yesu.
So for him to go on the cross, it was to give eternal life.
Kwa hiyo kwenda msalabani ilikuwa ni kupeana uzima wa milele.
He brought eternal life.
Alileta uzima wa milele katika Kristo Yesu.
In Christ, we have eternal life.
Tuna uzima wa milele.
Somebody say amen.
Mtu sema amen.
Number 4,
Ya nne ni hii.
one of the benefits of crucifixion is victory over sin and death.
Faida moja msalaba ni ushindi na kifo. Katika kifo.
Victory over sin,
Ushindi juu ya dhambi na kifo.
juu ya dhambi, and death.
Mauti ya
Jesus, when he was on the cross, he was dealing with something important.
Yesu alipokuwa msalabani alikuwa anakabiliana na kitu cha muhimu sana.
He gave men victory because he overcame.
Aliwapatia wanadamu ushindi kwa sababu alishinda yeye.
Over sin, he overcame sin and death.
Alishinda dhambi na kifo na mauti.
When you have Christ, he has given you victory over sin and death.
Ukiwa na Kristo amekupatia ushindi juu ya dhambi na mauti.
Angalia sasa watu.
Haleluya.
I'm not a picture.
Haleluya.
I'm speaking to very important, something important.
Nanena mambo ambayo ni muhimu sana kwako.
Through Christ on the cross, we are assured of overcoming sin and death.
Kupitia Kristo Yesu katika msalaba sisi tumehakikishiwa tumeshinda dhambi na kifo. Asante.
Jesus therefore overcame sin and overcame death.
Yesu kwa hiyo alishinda dhambi na akashinda kifo na mauti.
He says that I've finished my work
Anasema nimemaliza kazi yangu
and the prince of this world is coming.
na mfalme wa dunia hii anakuja, hana mashiko kwangu, kwangu juu yangu,
He has no any hold against me because he did his work well.
kwa sababu alifanya kazi yake vyema, alishinda dhambi.
He overcame sin. Yesu nilikuwa naangalia historia ya Yesu. Yesu alikutana na majambazi akabadilika, akakutana na makahaba akabadilika, akakutana na vipofu akabadilika, akakutana na viwete wakapona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila aina ya mtu Yesu alikutana naye hivi maisha yake changed.
Kabadilika.
Yesu haku lose focus.
Yes, hakuacha mtazamo.
Alikuwa focused na akafika msalabani, aka-accomplish kazi yake.
Alifuata mtazamo na akafika msalabani. Ndio.
Hata wakati wanafunzi wanamuuliza maswali mengi, wakati waandishi, wakati Mafarisayo na Masadukayo wanamuuliza maswali, maandiko nasema hakukosa jibu la kuwapa.
Sayo. Ndio. Asante.
In every circumstance, Jesus has given us an answer.
Kwa kila hali zote Yesu alipeana jibu pale.
And through the cross, we have overcome sin.
Na kupitia msalaba tumeshinda dhambi. Asante. Asante.
Can you clap for Yeshua HaMashiach, Jesus Christ?
Pigie Yeshua Masia makofi mazuri. Asante.
That is in the book of 1 Corinthians chapter 15, verse 55 to 58.
Wakorintho wa kwanza 15
55 to 58.
55 58 hapo.
Ningekuwa na mtu anajua kufunguanga Biblia hivi. Pa.
Pastor John uko pale ama nisikia?
Nasema hivi: kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? 56 nasema uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes.
58 nasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu isiyo ya bure katika Bwana.
Haleluya.
Taabu yetu si ya bure katika Bwana.
Asante.
Iko wapi nguvu ya mauti? Iko wapi nguvu ya dhambi?
Ndio.
Iko wapi nguvu ya kifo?
Yes.
Yesu alizima, alimalizana nayo.
Ndio. Yes.
And today we are standing here to celebrate victory over sin and death.
Leo tunasimama kusherehekea ushindi juu.
Can somebody say amen?
Amen.
The devil is a liar.
Shetani Mungu.
When Jesus is on the cross, he has given us victory.
Yesu kwa msalabani. Tumepatia ushindi.
We are more than a conqueror.
Kwa zaidi ya washindi. Asante.
And nothing can bring us back.
Hakuna kitakachorudisha nyuma.
Nothing can take us back.
Hakuna kitakachorudisha nyuma.
We know one thing, that on the cross, when Jesus was nailed, it is over.
Najua kitu kimoja. Kwamba msalabani Yesu alipokuwa akigogolewa,
It is over. It is over. It is over.
mesha, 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 mesha.
It is over. It is over. The devil may hear this.
Shetani alisikia kwa msalaba tumepewa ushindi katika jina la Yesu.
By the power of the cross, we have been given victory in the name of Jesus. We are victorious over sin and death.
Tuko washindi juu ya dhambi na kifo na mauti. Asante.
Number 5.
Ya tano
Sijui tutamalizia wapi.
ndio ukombozi na uponyaji.
Deliverance and healing. He brought the work of the cross brought deliverance and healing.
Kazi ya msalaba ilileta ukombozi na uponyaji.
Pastor, jikubali tu kwamba unafanya interpretation.
Kwa hapo.
Jikubali tu. Because wewe ndio interpreter leo.
Asante.
So, kaa tu hapo. Don't just be there and get it.
Twende nayo. Yeah. Ndio.
Kama unataka sauti wanakuongezea kule.
Punguza.
Tujafika hapo.
Haleluya.
Pastor,
Tabia ya Kristo. Asante.
revealing what? God's character.
Kufunuliwa kwa tabia ya Kristo.
James 1:17
Yakobo 1:17.
and Romans 3:21 to 26.
Warumi 3:21-26.
So Jesus brought us deliverance and healing.
Yesu alituletea ukombozi na uponyaji.
Also you write deliverance and healing, write Psalms 147 verse 3.
Ukombozi na uponyaji, Zaburi
147 verse 3.
147 ya 3.
Pastor, umefika hapo?
Kwani wapi pale?
First, where? Pastor, uko na Biblia. Unasoma gani?
First Peter.
Yeah. 2 4 24, 2:24.
1:24.
2:24 inasema,
2.
yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tumeponywa.
Ndio.
Yes.
Asante.
Yes.
Asante.
By his stripes we are healed.
Kwa mapigo yake tumepona.
Now listen, church.
Sikia kanisa.
When Jesus is on the cross, one of the benefits is deliverance.
Wakati Yesu alikuwa msalabani, na faida ya kwanza ni ukombozi.
Another benefit is healing.
Ya pili ni uponyaji.
What am I saying? If you are sick now, as Jesus went on the cross, as he's on the cross, by his every stripe that he was beaten, I am announcing tonight, healing is your portion.
Nasema nini? Kama uko mgonjwa sasa, kama Yesu alikuwa msalabani, alikuwa msalabani, kuna kila pigo ambalo alipigwa, natangaza siku leo, uponyaji sehemu yako, uponyaji sehemu yako, uponyaji sehemu yako,
Healing is your portion. Healing is your portion. Healing is your
Asante.
It's one of the benefits.
Hiyo ni faida pia, moja faida.
Immediately Jesus was on the cross, when he was beaten, when he was struck, every strike was representing a healing, a healing, a healing.
Yesu alikuwa msalabani, alipokuwa anapigwa viboko, kila kiboko iliashiria uponyaji, uponyaji, uponyaji.
Right now, every disease, by the power of the cross, receive your healing.
Sasa hivi kila magonjwa kwa msalaba, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako kwa mapigo ya Kristo Yesu.
Receive your healing. By the stripe of Jesus Christ, I am announcing, as the Lord liveth, Jesus Christ of Nazareth, I decree, declare, healing is your portion.
Natangaza Bwana ishivyo Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza kunena uponyaji sehemu yako katika jina la Yesu.
Healing is your portion.
Uponyaji sehemu yako. Asante.
Those are one of the things Jesus cleared.
Hiyo ndio mambo ya mojawapo ya mambo Yesu alisafisha.
We ought not to say, I'm sick.
Si tuseme ati mimi ni mgonjwa.
We ought to say, I am healed.
Nataka kusema kwamba nimeponywa.
Somebody announce, I'm healed.
Nitangaza nimepona.
Declare, I'm healed.
Tangaza nimepona.
You are healed from pressure, diabetes, asthma, any disease.
Nimepona pressure, usukari, kila magonjwa pia.
We are announcing today is a benefit right from the word of the living God.
Tunatangaza usiku leo. Ni faida katika neno la Mungu wetu.
I am announcing tonight, deliverance and healing is your portion.
Na sasa hivi ukombozi na uponyaji ni sehemu yako, ni sehemu yako.
Is your portion. The devil is a liar.
Shetani mwongo, kuanzia leo wamefungwa, wamewachwa huru, wanakuwa huru kwa uwezo msalaba katika jina la Yesu.
From today, those who are bound, be set free, be delivered by the power of the cross.
Asante Bwana.
I said revealing God's character.
Kwa kufunua tabia ya Kristo, kuashiria tabia ya Kristo.
When Jesus was on the cross, he was revealing the character of Christ.
Wakati Yesu alipokuwa msalabani, alikuwa anaashiria tabia ya Kristo.
One of the things I've realized with our God, our God has an element of humility.
Kitu kimoja ambacho umetambua na Mungu wetu, Mungu wetu huyu ni mnyenyekevu.
Siku moja kuna mama aliingia mahali alikuwa mchafu, na akaambia mwenye hoteli, naomba unipeleke kwako nioge, mimi ni mchafu sana. Ukimaliza nikishaoga naomba unisaidie na mafuta. Alafu ukimaliza unioshe nywele yangu vizuri. Alafu akamwambia ukimaliza unipatie chakula. Somebody who this lady had never seen.
Mtu ambaye hajawahi kumuona kabisa.
I don't want to tell you the whole story, but ask yourself, if it were you,
Jiulize kama ni wewe.
ungelifanya nini?
Asante. Mtihani.
Wajua juzi mtoto, wewe Mama Njira yule mtoto, kuna juzi mtoto mwingine amekuja hapa alikuwa mchafu sana. Mama Njira, ulikuwa umemchukua?
Ndio. Tena.
Mama Njira alizaa from nowhere, akapata mtoto.
Asante.
Huyo mtoto alipokuja hapa alikuwa mchafu sana. Nikamwambia fanyeni hivi, chukueni mtoto mpeleke huko chini kwanza aoge, alafu mbadilishe hizi nguo, alafu apande huko juu ya church. Nikamwambia Vincent Mramba, fuateni huyo mtoto mlete hapa juu kama ameshaoga. Mimi hata sikujua. Kumbe huo mtihani wote ulikuwa ya church.
Asante.
And some of us failed.
Wengine wetu tukaanguka mtihani.
You can see somebody climbing these stairs and that person is very dirty. But sometimes these are angels coming here to test our faith.
Ndio, unaweza kuona mtu anapanda ngazi kwa mchafu, lakini ni malaika anakuja kujaribu imani zetu.
Sema mchafu, toka, kwenda, kwenda. Unasukuma mpaka unafunga gate. Pa! Sema shetani ametutembelea. Sometimes go back to the spirit. Ask, is this one something that you brought as a blessing? What to see? The Spirit of God will give you.
Roho Mungu atakufunulia kwamba huyu Mungu amemleta ni baraka ama ni laana.
Babako mtoto amekuja hapa juzi.
Juzi.
But the marks. Pigeni Mama Njira makofi. Pigia Mama Njira makofi.
Asante. Asante. Asante.
Mama Njira, you are part of the blessings of that child.
Wewe ni sehemu ya baraka za huyo kijana.
That's that way.
Ni hivyo tu.
Somebody can just walk in your home.
Utaweza kuingia katika mji wako.
Sema, nasikia. Sema we shetani toka hapa kwa jina la Yesu.
The Bible said that three men entered, came where Abraham was, and Abraham discerned and said, these men are extraordinary men.
Sio watu wa kawaida hawa watu.
And he told them and told Sarah, prepare something.
Lete kitu, andaa kitu kizuri.
Wewe unajua kufukuza kwanza.
Ndio useme ni roho mbaya.
Na kila kitu kwako ni shetani. Shindwa. Toka. You are even chasing Jesus Christ.
Hata unamfukuza Kristo Yesu aende.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu aende tu.
Some of us are chasing Jesus Christ in the name of Jesus.
Wengine tunafukuza Yesu kwa jina lake, nenda.
Jesus will walk away.
Yesu ataenda zake.
But you will realize later that this one was a blessing in my house.
Utafahamu baadaye ya kwamba ilikuwa ni baraka kwangu katika nyumba yangu.
The Bible says, let us have what we call the spirit of discernment.
Wacha tuwe na roho ya utambuzi.
When you have the spirit of discernment, it helps you to understand.
Ukiwa na roho ya utambuzi itakupatia ufahamu wa kuelewa mambo.
I gave you the story when I was in Tanzania and I got lost. And the Spirit of God guided me and angels were with me until I had to connect back with the servants of God.
Yeah, malaika walikuwa pamoja naye mpaka akaunganisha na watumishi walikuwa nao.
Angels moved with me, walked with me.
Malaika ndio.
They gave me service. They gave me money.
Patia fedha.
Tell your neighbor, be very careful.
Jirani yako mwambie kuwa makini.
Number 7, Jesus came
Ya saba ni Yesu alikuja
to conquer evil.
kushinda uovu.
On our behalf, to conquer evil.
Kwa niaba yetu akashinda uovu.
Conquer evil.
Akashinda uovu.
2 Corinthians chapter 2 verse 14.
Wakorintho wa pili 2:14.
Colossians 3 verse 5.
Wakolosai 3:5.
Basi kama utapata moja hizo tusomee.
Asante.
2 Corinthians chapter 2 verse 14.
Korintho wa pili 2:14.
Colossians 3 verse 5.
Kolosai 2:5.
Colossians chapter 3 verse 5.
3, 3 5. Asante pole. Sorry.
Number 8.
Ya 8.
Jesus went on the cross for the inauguration of the new covenant.
Yesu alienda msalabani kwa ashirio la kula agano jipya.
The blood of Jesus is a new covenant.
Damu ya Kristo Yesu ni agano jipya.
The blood of Jesus is not a blood of animals.
Damu ya Kristo Yesu haikuwa ni damu ya wanyama.
It's a blood that brought atonement of sin.
Ilikuwa ni damu iliyoleta,
When the blood came out, it became a new covenant to take us from the old and bring us to the new covenant.
wakati damu ilipotoka ikaleta agano jipya, kutuchukua kutoka katika agano la kale kutuleta katika agano jipya.
Listen to me.
Sikia, kupitia damu ya Kristo, ya Yesu Kristo msalabani, wakati walipomdunga mkuki, maandiko yanasema maji yalitoka nje pamoja na damu.
Through the blood of Jesus Christ on the cross, where they pierced him, the Bible says, water gushed out together with the blood. Water stands for life, but blood stands for covenant.
Maji yasimamia uzima, damu inasimamia agano.
Now, through the blood is a covenant which reconciled us back to our Father.
Kupitia damu ni agano ambalo linaturejesha sisi kwa Kristo Yesu.
And today, any other covenants that were made against us, ancestral covenants, covenants of the blood of human beings, covenants of animals, Jesus came to nullify by his blood.
Na leo kila agano lingine ambalo lilikuwa limefanywa kinyume nasi, maagano ya damu Yesu ya wanadamu, maagano ya damu ya wanadamu, Yesu alikuja kuharibu kwa damu yake.
I am announcing by the blood of Jesus on the cross, any other covenant of the devil in your life may it be nullified now by the power of the blood.
Tunatangaza hivi kwa damu ya Kristo Yesu kwenye msalaba, kila agano lote ya shetani maishani mwako wacha ikafutwe sasa kwa uwezo wa damu.
I am announcing every covenant of shame, covenant of humiliation, covenant of poverty, covenant of Satan be broken now by the power of the blood.
Tunatangaza kila agano la aibu, agano la kudhalilishwa, agano la umaskini, agano la shetani likavunjike sasa kwa uwezo wa damu.
Any covenant be broken now by the blood of Jesus.
Agano likavunjike sasa kwa damu ya Kristo Yesu.
A new covenant.
Agano jipya, agano jipya likaleta pamoja kwa Mungu, ikaturejesha kwa Mungu.
A new covenant brought us to God. Brought us to God. The new covenant is very expensive.
Agano jipya ni la gari la gharama, la kutununua kwa kuleta kwa Kristo Yesu.
It brought us and brought us back to Jesus Christ. He was pierced
Alidungwa mkuki
because of me and you.
kwa sababu yangu na yako, alitubeba ndani mwake, na baada tu kudungwa mkuki,
He carried us inside of us. And immediately was pierced. Something happened.
kitu kikatendeka, maji yakatoka kiunganika na damu pale, kwa kuonyesha ya kwamba watu wangu sasa nimeleta ukombozi, nimeleta wokovu, nimeleta ukombozi.
Water came out in a company of the blood to show that now, my people, I have brought salvation. I have brought freedom. And the Bible says the blood flowed up to the soil.
Maandiko yanasema damu ikatiririka mpaka kwenye mchanga.
Now listen, everything was sanctified.
Sikia, vyote vilitakaswa, maisha yetu yametakaswa, nyumba zetu zimetakaswa, nchi yetu imetakaswa kwa damu ya Kristo Yesu.
Our lives are sanctified. Our houses are sanctified. Our land is sanctified by the blood of Jesus Christ. Our homes are sanctified.
Leo nchi yetu watoto wetu watakaswa kwa damu ya
Our children are sanctified by the blood of Jesus.
Asante Bwana.
Ongeza bass kidogo bwana. Hii tutamaliza.
Asante.
Hii tunamaliza. Lazima tunamalizana nayo. Number 9. Have you read, Pastor?
Ya 9.
Have you read?
Bado.
Hata usiposoma utasoma nyumbani. Read.
Ndio.
Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
That is what.
2 Corinthians chapter 2.
Right number 9.
Andika 9.
Have you written about the inauguration of the new covenant?
Risho Agano Jipya.
Luke 22:20.
Luka 20,
Inauguration of the new covenant.
Luka 22:20.
That is one of the benefits. Hebrews 8. Hebrews 8 verse 8 to 13.
Waebrania 8:8-13.
Then 1 Corinthians 11:25.
Wakorintho wa kwanza 11:25.
You will go read home.
Yote tutaenda kusoma nyumbani.
Number 9.
Ya 9.
One of the benefits to access the throne of God.
Kupata kufika katika enzi ya Mungu, kiti cha enzi cha Mungu.
Access to the throne of God.
Kupata kufika.
Matthew 27 verse 51.
Mathayo 27:51.
Fungua Biblia haraka pastor kama Matthew 27:51.
Mathayo 27:51.
What does the Bible say?
Maandiko yanasemaje hapo?
Tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka na
Ndio.
Yes.
nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Now listen, it's enough. Listen. This is what I want to explain.
Taka ashiri haya.
Before Jesus going on the cross and before he gave up his spirit, there is something we call a curtain.
Kabla Yesu kwenda msalabani na kabla pia ya roho yake, kuna kitu inaitwa pazia.
There was a barrier that could not make us access to a place of holy of holies.
Kulikuwa na kizuizi ambayo ilikufanya sisi tusifike mahali patakatifu patakatifu.
But immediately, Jesus gave up his spirit.
Lakini ghafla tu Yesu alipopeana roho yake, maandiko yanasema hiyo pazia ikapasuka kutoka juu mpaka chini.
The Bible says the curtain was torn from top to bottom. This is something that the enemy had put not to make us access to a place of God, to a holy place.
Hii ni kitu ambacho adui alikuwa ameweka ili tusifike, tusiingie mahali pa Mungu, mahali patakatifu.
But right now, may the name of Jesus be praised.
Lakini sasa hivi katika jina la Yesu likasifiwe, ambaye alipatia roho yake ili kwamba aende mbele zetu, tupatie njia kupita kufika.
Him who gave up his spirit so that he may go before us and give us the way to access the way. This is what happened.
Hadi alitendeka
What the Satan, what the enemy had laid
kile ambacho shetani alikuwa ameweka kama kizuizi.
as a barrier, when Jesus gave up the spirit, he took over the responsibility and break forth the barrier.
Yesu alipokuwa akipeana roho yake, alichukua majukumu na akavunja hiyo kizuizi na akasema, sasa
And he said that now humankind, human beings, you cannot pass through this way.
wanadamu mweze kupita kufika, mweze kumwabudu Baba yangu, hakuna vizuizi.
You cannot worship my Father. There's no barrier. You have access of where you can enter now.
Wewe pata pale mweze kuingia, mweze kwenda Baba yangu bila chochote.
You can go to my Father without anything. I am the way.
Mimi ndiyo njia, mtu wa kweli, mimi ndiyo uzima.
I am the truth. I am the life. Jesus says so.
Yesu anasema hivyo, afanye njia kwa tukaweze kufika kumwabudu Baba yetu mahali patakatifu patakatifu.
He made a way that we can be able to access and worship our God to a place of holy of holies. If you believe, say amen.
Kama naamini sema ndio.
He gave us the access to enter the place of holy of holies.
Alipatia hiyo fursa kuingia patakatifu patakatifu. Asante.
Yaani kila mahali shetani alikuwa ameweka nini? Vikwazo.
Vizuizi.
Ameweka hii, ameweka hii. Yesu akasema utaniona wewe. Maandiko nasema Yesu akienda msalabani alikuwa ni kama kondoo anayeenda kichinjioni na hakusema neno hata moja.
Yes.
Lakini Yesu alijua. Kuna wakati Yesu aliwaambia hawa walipokuwa wamekuja kumshika, akawaambia nyinyi mnafikiria mimi mnafikiria kwamba siwezi nikaomba baba yangu akaleta battalion, the legions of angels.
Tano za malaika.
Mnafikiria sina uwezo, lakini wakati wangu bado.
Jeshi.
Huu ni wakati wenu.
Yes.
Katika maisha yako kuna wakati adui ataonekana kujiinua, usiwe na wasiwasi, tayari ushashinda.
Yes.
Sijui kwa nini Wakristo hatuelewangi mambo.
Asante.
Si kwamba ya kwamba tujawahi, tushashinda.
Yes.
Tushashinda.
Yes.
Tushashinda.
Tumeshinda.
2000 years ago, we already overcame.
Miaka 2000 iliyopita. Tumeshinda.
We overcame. I am announcing Whatever is holding your life, by the power of the cross, I declare, break forth, break forth, break forth, break forth, break forth,
Tumeshinda. Katika jina la Yesu.
break forth.
Penyo.
Let not the enemy humiliate you.
Wacha Yesu kudhalilishe.
Let not the enemy subdue you.
Wacha Yesu kutiifikiria.
The Bible says we are given power to rule over, to subdue, to subject in the power of Jesus Christ on the cross.
Biblia inasema tumepewa uwezo kutawala, kutiisha, kutiisha kwa uwezo Yesu Kristo.
I am announcing the Lion of Judah has given us access to worship our Father in the truth, in the spirit, in the power, in the glory.
Msalabani. Tangaza Asante. Wow.
There's nothing to fear.
Hakuna kitu cha kuogopesha ama kuogopa.
We have no time to negotiate with the devil.
Hakuna kitu cha kusemezana na shetani.
Jesus has given us victory.
Yesu amepatia ushindi.
Don't negotiate anything with him.
Usizungumze kitu naye.
Tell him it's written by the power of the cross, of the blood of Jesus, I have overcome.
Mwambie imeandikwa kwa uwezo wa msalaba, kwa damu ya Kristo Yesu nimeshinda.
By the word of my testimony, I have overcome.
Kwa neno la ushuhuda wangu nimeshinda.
I have overcome.
Nimeshinda kwa damu ya Mwana-Kondoo.
By the blood of the Lamb and the word of the testimony.
Kwa neno la ushuhuda.
I want to announce to you, from tonight, we have overcome by the blood of the Lamb and the word of our testimony.
Yesu tunakupatia kuanzia usiku wa leo tumeshinda kwa damu ya Kondoo. Kwa sababu ya ushuhuda
Wherever we go, we possess.
tunamiliki.
Jesus has given us the access in every place, in every area that we could not enter.
Yesu amepatia uwezo kila mahali hatuwezi kuingia.
I want to announce you have the access.
Sasa uhuru kufika.
You have the access.
Una nafasi ama fursa ya kufika.
You have the access.
Una fursa ya kufika.
Let nothing put any barrier.
Wacha hakuna kitu kisikuweka vizuizi.
Remind the devil.
Kumbushe shetani.
Remind him the curtain was torn into two.
Kumbushe. Pazia lilipasuka katika vipande viwili.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
It's like the times of Israelites.
Wakati wana wa Israeli, nakumbuka.
I remember when walipokuwa wamefika kwenye ukingo, maandiko nasema wana Israeli wakaanza kulia, wakageukia Musa wakamwambia, umetutoa kule tuje tufie hapa.
Yes. Ndio.
Nani amekwambia kule kuwa na makaburi? Maandiko nasema Musa akamgeukia Mungu.
Yes.
Mungu akamwambia Musa, mbona unanililia? Si wakati wa kulia, ni wakati wa kusonga mbele.
Yes. Ndio.
Akamwambia, chukua hiyo fimbo ulio nayo mkononi, weka kwa hiyo bahari.
Yes.
Na maandiko nasema bahari likapasuka mara mbili, ikafanya njia.
Yes. Ndio. Yes.
Oh, hallelujah. Wakati wa Yoshua wana Israeli wanataka kuvuka waende katika nchi ya ahadi.
Ndio. Yes.
Maandiko nasema mto Yordani ulikuwa umejaa, ulikuwa umefurika.
Yes. Ndio.
Mungu akamwambia Yoshua, ambia makuhani waende watangulia na sanduku la agano, wakanyage kwenye maji na maji itafanya njia.
Yes.
Mungu aliyefanya njia, huyo ndio anazungumzia Jesus Christ of Nazareth. Pazia limepasuka, hakuna kuzuiliwa tena. Tunapenya, tunaingia kila maeneo ambayo Mungu amekusudia. Kuanzia leo ninatangazia kuzimu, ninatangazia wateule, ni wakati wetu, maana Yesu ameshinda, ametupa tumaini, ametupa ngine, ametupa uweza. Sisi ni washindi. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
Asante. Ndio.
Pazia lilipasuka.
Ndio.
Naweza kusema kwa maneno haya, magonjwa yalipasuka, vizuizi vilipasuka, kukataliwa kulipasuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hey, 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 hey. Vilikuwa vimekushikilia, wanasema utaenda popote. Utasa ulipasuka, maonevu yalipasuka, mila zilipasuka, vifungo vilipasuka. Maandiko nasema pazia lilipasuka. Yesu alipotoa sauti yake, akapeana roho yake, aliingia akapasua, akasema kuanzia leo mtaingia, mtaingia, huu ni mlango, mtaingia, mtamwabudu. Kuanzia leo inuka uangaze.
Nuru yako imekuzukia.
10, we have received God's guidance.
Kumbe tumepata mwongozo wa Kristo.
One of the benefits is that when Jesus was on the cross, he brought us guidance.
Faida ile inasema wakati Yesu alipokuwa msalabani atupatia mwelekeo, mwongozo.
What is the guidance?
Mwongozo nini?
The guidance is, even before he died, he told disciples that remember, I am the way, I am the truth, I am the life.
Mwongozo ni huu. Hata kabla hajakufa akamwambia wanafunzi, kumbukeni, mimi ndiye njia, mimi ndiye kweli, mimi ndiye uzima.
Who that loves me will obey the commands.
Ambaye ananipenda mimi atatii amri.
Who that loves me will obey my commands.
Ambaye ananipenda atatii amri zangu.
When you obey The commands of God in us, by the power of the Spirit, we got the right way.
Amri za Mungu kwetu kwa uwezo wa Roho tumeenda katika njia sawa,
He gave us the guidance.
kupatia mwongozo.
We have received God's grace.
Tumepata neema ya Mungu.
Ephesians 2:8.
Waefeso 2:8.
Ephesians 2:8.
Waefeso 2:8.
Jesus brought us the grace.
Yesu kupatia neema.
Paul says, are we going to continue sinning because the grace is sufficient?
Paulo anasema, je, tuendelee kutenda dhambi maana neema bado inatosha?
Listen, even if Jesus bore our sins, even if he took away our sins, we are not obligated to sin.
Sikia. Hata kama Yesu alichukua dhambi zetu, alichukua dhambi zetu,
The grace is not for vain.
hatujapewa kazi ya kufanya neema si bure, si ya bure.
It's not for in vain. Don't take this grace for granted.
Usichukue neema hii kwa mzaha.
You don't know your tomorrow.
Hujui kesho yako.
This grace will come to an end.
Hii neema itafika mwisho.
We are given this grace to amend our ways, to make our ways straight, walk according to the will of God.
Tumepewa neema hii tukatengeneze njia zetu, kufanya njia zetu ziwe sawa, kutembea kulingana na sheria za Mungu. Ndio hiyo ni kuhusu tu hiyo neema.
Yes, this is what is all about, the grace. The grace did not come.
Neema haikuja
Jesus has not gone on the cross so that we take it for granted.
Yesu kwenda msalabani ilikuwa tukachukua kwa mzaha.
No, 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 no.
La hasha.
The time of judgment will come and we will have to give an account of everything we did.
Wakati wa hukumu utafika, tumepeana kila kitu tulichofanya, katika hesabu ya neema ambayo Bwana tupatia.
We will give account of the grace that God has given us.
Asante.
We will give an account of this grace.
Tutapeana hesabu ya neema hii ambayo tunayo, tulipewa.
Tell your neighbor, we are going to give an account
Mwambie jirani yako, tutapeana hesabu ya neema hii.
of this grace. Are you talking to somebody?
Ndio nanena mtu, mwambie huyo mtu tutapeana hesabu ya neema hii.
Tell that person, we are going to be accountable of this grace.
Asante.
And God the Father will not have mercy
Na Mungu Baba yetu hatakuwa na huruma mara huruma wakati wa hukumu,
the time of judgment. He will not want to hear your pete pete.
hata atakusikia maneno yako.
God will not have a chance to hear saying, oh, nilikuwa nashughulikia mzee, nilikuwa nashughulikia kazi, nilikuwa that's good, that's good.
Daddy. Yeah.
I gave you that so that you serve me.
Nilipatia hiyo ili kwamba ukatumikie.
Kuna watu na hizo kazi zetu na mabwana zetu na bibi zetu na watoto wetu, wengine tutakuwa tunajikuta moto because we have been given these things and they have become an excuse.
Ndio. Umepewa neema hivi vitu. Imekuwa vikwazo.
Kwa nini hawakuja church?
Kazi, ubizi.
Kwa nini now you go before the Father during the time of judgment and go say, yes, now my daughter, you are here.
Uko hapa.
Oh yes.
Ndio.
Unajua wakati wa judgment ninaona kuna picha zingine nikujia kwamba hata kabla Mungu aanze kuongea na wewe, wewe mwenyewe utakuwa unajua njia yangu ni fulani.
Ushajua mimi naenda huko. Kuna story.
Immediately ukiamka kwa ule ulimwengu mwingine hivi, kumbuka yule malaika atakayetokea. Ukitokea tu hivi kuna yule anatokea. Kama uko kwa nuru, malaika wa nuru, malaika wa Mungu ndiye atakuja kuambia, you chose the right path.
Ndio. Ya, twende kule. Ulichagua njia sawa.
Let me lead you the way.
Wacha kukuongoza katika njia sawa.
Lakini kama ulikosa, hata kama ulikuwa kanisani 30 years, ukifa tu hivi, lile jamaa lenye sura ngumu, lenye sura mawe,
Miaka 30. Jicho moja.
ninakwambia tena, wao wanaongeanga vibaya.
Yes.
What are you still thinking?
Unafikiria nini wewe?
Let's go.
Twende. Toa mapepo, toka toka. Unafikiri tena usipoteze wakati.
Don't waste time. You chose this.
Ulichagua hapa. Twende.
I saw you were in the church where this man called Bishop Job was preaching.
Nikuona uko kanisani. Mtu anaitwa Askofu Geoffrey hapa.
This young man. Were you not there?
Kijana huyo. Je, uko hapo?
But you are still coveting.
Wewe ulikuwa bado tena.
You are still a liar.
Wewe ulikuwa bado mwongo.
You are still harloting.
Wewe ulikuwa unafanya ukahaba.
Now listen.
Sikia.
This is your way.
Hii ndio njia yako. Twende.
Utajaribu kuresist. Unajua kwa ulimwengu hakuna kuresist. Utajaribu kuresist, hakuna kuresist.
Ndio. Hakuna.
Huyo jamaa akikushika hivi, wewe ni kama kitu kidogo sana.
Ha. Karatasi.
Ana haki juu yako. Atakushika kwambia tangulia, tangulia.
Pa!
Tangulia kuanguka huko. Kwa sababu pia kuna wengine anataka kwenda kushughulikia. Wewe unamsumbua na umekaa church.
Ndio. Obisi na kazi.
Yaani ueleweki, ulikuwa church hakuna kitu kilileta faida.
Ndio.
Ulikuwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaacha topic. Ninazungumzia kuhusu crucifixion.
Yesu kusulubishwa.
The truth of the matter is,
Kweli halisi ni
Wazazi walisomesha mtoto akaenda Oxford University na msichana anataka kuolewa.
Ndio.
Na kijana akaja akasema, I want this lady.
Nataka msichana vizuri, vyema.
Wazazi wakasema, good. Remember, she's from the Oxford University.
Kumbuka ndiye amekuwa katika hicho chuo kikuu cha Oxford.
Wazazi wakasema, we don't want to judge anything.
Ndio. Hatutaki tukuhukumu kitu hapa.
We want to see what you can do.
Tunataka tuone kile ambacho unaweza kufanya wewe. Mpate huyo mrembo.
Jesus has given us the grace,
Yesu ametupatia neema.
but we are playing with it.
Tuichezea.
This is not about mtu kukuombea ama kuombewa ama kuwa na marafiki. I'm talking about your ways with God.
Nenda kuhusu njia zako na Mungu na Mungu wako.
With God. Your ways with God.
Njia zako na Mungu wako.
Your ways with God.
Njia zako na Mungu wako.
If you die today, will the work of the cross work for you?
Kama kifa leo, cheko kazi ya msalaba itakufanyia kazi.
Leo baba kuja hapa aseme, leo baba aseme mbinguni, kwa sababu hata Yesu anasema sijui siku. Baba sema kutoka leo mwanangu, sitaki mambo ya kukaa hapa ukiinamia. Ukisema ati ninipe na toka niletee watu wangu, toka.
Twende.
Tumuone mawinguni. Hapo ndo utaona vile wanadamu tunakuanga. Ngoja kidogo niende nipange virago. Ngoja kidogo niage mtu. Yesu akasema waache nifuateni.
Hallelujah.
If you have decided for the way of the cross,
Kama umeamua katika njia ya msalaba kwa wokovu, wacha twende.
for salvation, let us go. Give the Lord a mighty hand clap.
Haleluya. Yesu makofi mazuri.
Hata wasichana ambao hapa, wasichana ambao mko hapa, wasichana na wavulana, nawaambia leo, nyinyi mkifa mtaenda katika hukumu.
Ndio.
So wewe bado sasa unataka kuvunja meno pale kama bado mfupa iko, unataka kucheza ndombolo, unataka sio kufanya nini? Today if Jesus comes, you are going to face judgment.
Leo Yesu akija, ndio hukumu iko juu yako.
Wewe cheza ndombolo, katikati ya ndombolo ndombolo, Yesu ndio huyo.
Ndio huyo. Katikati ya kuvunja mifupa ndio huyo.
Nataka Yesu, siwezi kwenda huko mbinguni bila ka boyfriend. Boyfriend. Watu walikuwa na boyfriend wakaacha. Hata kuna mwingine Yesu alikuwa naye akamwambia ule naye sio wako. Umekuwa na boyfriend watano, sasa ni wa sita. Umepanga wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yesu amekutokea tu pa, ako na wa sita. Tena Yesu anamwambia na hata huyu uliye naye pia.
Tena huyo alikuwa na muhimu.
Na siku hizi wanapangwa kwa WhatsApp, kwa Instagram, wengine wanapangwa kwa Facebook, wengine wanapangwa kwa private, wengine kwa TikTok.
Facebook, kwa TikTok ndani.
Yesu akija, cheka pole pole.
Asante.
11, he came to break the seven seals.
Alikuja kuvunja mihuri saba.
He came to open the book and break the seven seals.
Alikuja kufungua kitabu na kuvunja mihuri saba.
12, the last one.
12 ni ya mwisho hii.
So that we go home.
Kwamba twende nyumbani.
Jesus came. Okay, that one is Revelation chapter 5 verse 1.
Funuo 5:1.
And I heard a voice in heaven.
Nasikia sauti mbinguni ikisema, nani nitamtuma?
Whom shall I send? Who will go and open the book and break the seven seals?
Nani ataenda kufungua mihuri? Kufungua kitabu na kuvunja mihuri saba.
And the voice of the Lamb said, I will go to open the book and break the seven seals.
Sauti ya mwana-kondoo ikasema, nitaenda kufungua kitabu na kuvunja mihuri saba. Asante.
Lastly, Jesus came to cancel the written code.
Yesu alikuja kufuta hati.
Colossians 2:14. Hiyo tunasoma.
Kolosai 2:14.
Jesus came to cancel the written code.
Alikuja kufuta hati miliki.
He came to cancel the written code. What the enemy had written down for us.
Kile adui ambacho alikuwa ametuandikia sisi,
Hey, what he had decided that it's now over.
alichokuwa ameamuru kwetu, ya kwamba imekwisha ujamaa.
Oh, what the devil had decided over our lives, Jesus came to break the written code.
Kile ambacho shetani alikuwa ameamuru juu ya maisha yetu, Yesu akaja kuvunja hiyo.
Pastor, susoma wa Efeso. Wa Efeso ama Wakolosai?
Kolosai.
Wakolosai 2:14.
Inasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Haleluya.
Hey.
Asante.
Hey.
Aiko alishia pale.
Ndio.
Niliona juzi mtu mwingine anattempt kuua mama yake, shika shingo hivi. Shingo anafinya mama. Yesu alichukua hati ambayo ilikuwa imeandikwa kinyume nasi. Maandiko inasema akaikongomeza kwenye msalaba.
Yes.
Akasema hutasumbua mwanadamu tena, ninakuweka hapa na utabaki hapo.
Ndio. Yes. Ndio.
What was in the written code?
Katika hati ya mashtaka ilikuwa kuna nini?
Jesus blotted out the handwriting of ordinances.
Yesu alifuta kila nukuu ilikuwa imeandikwa pale.
Are we together?
Ndio.
He blotted out handwriting of every ordinances.
Alifuta kila andishi ya kile ambacho kilikuwa kimeandikwa pale,
That which was against us,
ambacho kilikuwa kinyume chetu,
that will die premature.
ambacho tutakufa kwa mapema, hatuchaishi,
You will never live. You will never become somebody.
hautakuwa mtu kitu.
But when Jesus went on the cross, he said, all is finished.
Lakini Yesu alipoenda msalabani akasema, yote yamekwisha, kila kitu kimekwisha.
Everything is finished. You will never die premature.
Wewe hautakufa mapema, wewe utapata pia kwa mafanikio, utakuwa mtu wa heshima katika familia yako, hakuna laana tena.
You will have access to success. You will become somebody of honor into your family. No curses again. The Bible says, cursed is the man that is put on the cross.
Maandiko yanasema amelaaniwa mtu ambaye amewekwa msalabani.
Now listen, listen.
Sikia, Yesu alichukua laana zetu, alichukua laana zetu, akaenda akazigongelea msalabani.
Jesus took our curse. He took our curses. He went and nailed on the cross. And now today, no curses in our lives.
Na sasa leo hakuna laana kwa maisha yetu, hakuna laana tena na wewe, wala haufahamu wewe.
There is no curse. I am talking to you. Maybe you cannot understand. But tonight, whatever the enemy had written over your life, in your family, in your destiny, the Bible says Jesus Christ blotted them out.
Siku ya leo chochote ambacho adui alikuwa ameandika juu ya maisha yako, katika familia yako, katika hatima yako, Bwana anasema Yesu Kristo alifuta, alizifuta kila maandishi, kila maandishi ndio kwa damu ya Kristo Yesu alikuwa akafuta, kataa, zikafutwa zote.
He blotted them out. Every ordinance, every written, yes, by the blood of Jesus, they were written away. They were denounced. They were nullified. From today, when you go and walk according to the Lord,
Kuanzia leo ukienda kutembea kulingana na njia za Mungu, utaheshimika mahali ulipo.
you will be honored in your place. People will say, I want your God.
Watu watasema nataka Mungu wako.
That is one of the work Jesus came to do.
Hii ndio kazi moja ambayo Yesu alikuja kufanya.
You are rejected.
Ulikuwa umekataliwa, ulikuwa hasi kitu, lakini kwa sababu ya kazi ya msalaba umepewa jina jipya, umepewa jina jipya, jina chukua jina la heshima, jina wanasema
You are nothing. But because of the work of the cross, you are given a new name. You are given a new title. Your name will become a name of honor. Oh yes, Jesus Christ. The Bible says, after he had made an open display,
baada nimefanya ashiria la wazi, ashiria la wazi, ashiria la wazi.
he made an open display, an open spectacle. The Bible says he disarmed powers and authorities.
Maandiko yanasema akamvua uweza na mamlaka na sema nini?
What am I meaning? I mean anything that was holding you hostage, hostage.
Namaanisha chochote ambacho kilikuwa kishika kilikuwa kimeshika mateka, mateka, ulikuwa umeshikwa mateka, ulikuwa usikitembea, ulikuwa umefungiwa mahali.
You were held hostage. You could not move. You were caged somewhere. Jesus came by the power of the cross and he broke loose every chain that was holding it.
Yesu akaja kwa uwezo wa msalaba na akavunja kila mnyororo kumshika.
I am announcing today by the power of the blood of Jesus, by the work of the cross and the crucifixion, I am announcing every power of the enemy, every power of darkness, every power of the devil, principalities and forces and rulers of the dark places, today, by the power of the cross, we are released.
Sasa leo kwa uwezo wa damu ya Kristo, msalaba, msalaba tu sasa leo uwezo adui, uwezo giza, uwezo shetani, kabisa, uwezo msalaba,
We are released.
tumetoka, tumetolewa pale, tumeachiliwa, tumeachiliwa, watoto wetu wameachiliwa, waume zetu wameachiliwa, watoto wetu wameachiliwa, vyote vyetu.
We are released. Our children are released. Our husbands are released. Our children are released. Everything that belonged to us, Jesus written, blotted out any written code, any written code of wizards and witches, whatever they did against you, until today you are suffering.
Yesu alizifuta kila hatimiliki, kila hati mashtaka ya wakala wachawi ambao walifanya kinyume nasi mpaka leo leo tunateseka,
I have come to announce no more suffering.
kuteseka, Yesu kila kuteseka,
Jesus took away every suffering, and today we are free.
tuko huru katika jina la Yesu. Asante.
Hey, hey. Also, he blotted out which was contrary to us
Kile ambacho kilikuwa sana kinyume nasi
and took it out of the way, nailing it on the cross.
na akakiondoa katika njia, akakigongelea msalabani.
He collected everything
Alichukua vyote, alikusanya vyote.
when he was being beaten.
Alipokuwa akipigwa, unaponipiga, lakini leo wewe aibu, na kwenda kugongelea msalabani.
Sema, as you hit me, but today you shame, I am going to nail you there. When he was being beaten, he said, every disease you are going to remain on the cross.
Napigwa, nasema kila magonjwa waenda kumwagia msalabani.
When he was being hit, he said, every disgrace, you will never torment a man.
Alipokuwa anapigwa, nasema kila kudhalilishwa utaushiria mtu tena.
I'm going to leave you on the cross.
Wewe kuachilia msalabani.
Oh my God.
Oh, ndio Mungu wangu.
And Jesus bared.
Yesu akavumilia.
He fall and rose up again.
Yeye akaanguka na kuinuka.
He fall and rose up again.
Akaanguka kuinuka.
He fall and rose up again.
Akaanguka kuinuka tena.
He fall and rose up again.
Akaanguka kuinuka tena.
And he said, I must go on the cross.
Akasema, lazima niende msalabani.
I must quit on the cross.
Lazima niende msalabani.
People will know.
Yesu.
People will see.
Yesu.
The hell will see.
Yesu.
After that I know I am a victorious man.
Yesu.
I will give this man to God our Father.
Yesu. Yesu.
Nitawapeana kwa Baba. Lakini kutoka leo ninaenda msalabani. Ninaacha magonjwa pale, ninaacha malumbano pale, ninaacha kutopatana pale, wachawi mtashindwa pale, kila kinashindwa pale. Akasema leo mwanadamu anapona, mwanadamu anafunguliwa.
Asante. Asante Yesu.
No more cry.
Hakuna kilio tena.
Don't go home and cry.
Usiende nyumbani ukalia.
Wacha kusahau hapa na kusema mimi nasikia sina morali. Una morali ya nini? Yesu alitupatia morali.
Ndio. Asante.
Siku nyingine pasa niliamka asubuhi, sijui wiki moja iliyopita. Saa zingine mke wangu ananiuliza, uko vizuri kweli? Uko tu sawa? Namwambia mimi niko sawa.
Yeah.
Mimi niko sawa, lakini huku nasema we ungelijua vile ambavyo it's hot. Nasikia nachomeka. Nikasema siku nyingine leo nasikia ni kama sitaenda hiyo church mimi. Wacha nikae hapa nitulie.
Ha.
Roho Mungu akaniambia tayari ulishashinda wewe.
Ndio.
Umeshinda.
Yes.
Niliinuka mara moja, nikaenda kwa bafu, nikafungua washa pa, nikapiga, nikasema haleluya.
Ndio. Ndio.
Mungu umeniambia nimeshinda.
Asante.
Nimekuja kuwatangazia Yesu aliyeshinda ametufanya kuwa washindi.
Ndio.
Hatutakanyagiwa na shetani, tunainuka na kuangaza. Usiku wa leo damu ya msalaba inanena kwa ajili yetu, inanena ushindi, inanena uzima, inanena afya, inanena ulinzi, inanena tumaini, inanena baraka. Damu ya msalaba inanena njia, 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 inanena njia. Kila milima inashuka, kila mabonde inajazwa, kila barabara anainyosha kwa msalaba. Tumeshinda.
Katika jina la Yesu.
Mtu asikutishe, mtu asikutishe.
Ndio. Tishwe.
Yesu alimwangalia hivi akiwa msalabani, akasema nimewasamehe, hawajui wanalotenda.
Ndio. Yes.
Alipoangusha roho, andiko linaniambia kwamba hata kabla hiyo alisema yote yamekwisha. Ninaelewa hayo maneno yanamaanisha nini.
Yes.
Alisema mwanadamu siogope, mimi nimeyamaliza kwa niaba yako.
Ndio.
Hata wale ambao wamenidunga mikuki, hata wale ambao wamenikataa, oh, mkinipokea watapata uzima wa milele. Haijalishi umetenda dhambi kiwango gani, haijalishi shetani amekupeleka kiwango gani, lakini kwamba kutangaza damu ya Yesu Kristo imetupa neema, imetupa neema, imetupa neema. Hey!
Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana.
Inuka kwa miguu yako, mwambie Bwana asante.
Asante Bwana.
Kila muhuri, kila muhuri umevunjwa, kila andiko la magonjwa limevunjwa, kila andiko la tamaa mbaya, kila andiko la uchawi, uganga, ushirikina limevunjwa.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Yesu alimaliza haya yote. Oh, haleluya! Yesu amemaliza yote, hakuna haja kulia tena.
Yes. Yes.
Oh, kwa masikitiko Yesu aliyabeba, akachipuliwa kwa mapigo yake tushapona, tuko wazima, tuna afya, nyumba zetu zimepona, watoto wetu wamepona, tuko salama, tunaenda nyumbani tukiwa washindi.
Yes. Ndio.
Oh, haleluya! Ni nani kama wewe Yoshua ama Yesu wa Nazareti? Ni nani kama wewe? Inua mkono wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninasadiki, ninakubali damu yako imenipa kibali, damu ya thamani imenipa ushindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sitakufa mapema, nitaishi, nitasimulia matendo ya Mungu aliye hai,
Yes.
Za msalaba
is part of our life.
sehemu ya maisha yetu. Asante.
We have confidence in you, Jesus.
Tumeshika kwako Kristo.
We have confidence in you.
Tuna ujasiri kwako Bwana.
We have confidence in you.
Tuna ujasiri kwako Bwana.
We put our trust in you.
Tunaweka tumaini yetu kwako kuanzia leo.
From today, whatever was impossible,
Chochote kilichokuwa hakiwezekana, kwa uwezo wa msalaba kila kitu kinawezekana.
by the power of the cross, everything is possible. We will walk in the ways of the Lord.
Tutatembea katika njia za Mungu, tutakutukuza, tutakuabudu milele.
We will glorify you. We will worship you forever. For you have given us victory.
Umetupatia ushindi, umetupatia heshima, umetupatia viwango vingine, umetuchukua viwango vingine Bwana.
You have given us honor. You have taken us to another level. You have taken us away from intimidation. No shame over our lives.
Hakuna aibu maisha yetu, hakuna aibu maisha yetu, hakuna aibu maisha yetu, hakuna kilio maisha yetu, hakuna aibu maisha yetu, hakuna udhalilisho maisha yetu, hakuna majanga maisha, hakuna nguvu za giza maisha yetu.
No shame over our lives. No shame over our lives. No cry over our lives. No shame over our lives. No intimidation over our lives. No disaster over our lives. No power of darkness over our lives. If we are free,
Tuko huru,
we are free.
tuko huru, tuko huru.
We are free. Children are free.
Watoto wako huru, ndoa ziko huru, waume wako huru, wamama wako huru, biashara zetu ziko huru.
Marriages are free. Men are free. Women are free. Our businesses are free. By the power of the cross, of the blood of Jesus, we are free.
Kwa uwezo msalaba, kwa damu ya Kristo Yesu,
We are free.
tuko huru, tuko huru milele na milele, milele na milele.
We are free. Forever and ever. Forever and ever. Raise your hand. Give the Lord a clap offering now.
Tunakuwekea Bwana Yesu makofi mazuri.
Give the Lord a mighty hand clap.
Asante, makofi mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name. Father, thank you.
Baba, nakushukuru.
As we go home, we know that there is death and resurrection.
Napoenda nyumbani, tunajua kuna kifo na ufufuo.
By Sunday, by Monday, you will no longer be in the tomb.
Kufikia Jumapili, kufikia Jumatatu, hautakuwa tena kaburini, utakuwa umefufuka.
Hallelujah, you will be resurrected. You will give us the keys of the kingdom.
Ndio utakupatia funguo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We love you, Father.
Kupenda Bwana, nalibariki jina lako katika Kristo Yesu.
We bless your name. In Christ Jesus, bless our offerings.
Bariki sadaka zetu katika Kristo, jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
In Christ's name. In Jesus' name. Somebody.